Anapinga uamuzi wa mahakama ya Dar es Salaam, mahakama ya hakimu mkazi wa Dar es Salaam Muhini, ambayo ilisema kwamba inatoa ruhusa kwa upande wa jamhuri katika ile kesi ya kuchapisha habari za uongo katika ile sheria ya makosa ya mtandao, kwamba mashahidi wa jamhuri ambao si askari watoe ushahidi wao kwa kificho, kwa kuweza kufichwa utambulisho wao na nyaraka ambazo zinawatambulisha kuweza kufichwa majina yao. Sasa mahakama leo imetoa uamuzi sababu mteja wetu Tundu Lissu alikuwa anapinga jinsi amri ambavyo ilivyotoka na jinsi ambavyo inahatarisha haki yake ya kusikilizwa na kupata mashtaka kuendeshwa kwa njia ambayo ni ya haki, kwamba pande zote zinakuwa zi sawa mbele ya sheria na ana haki ya kuweza kuwaona na kuwahoji kikamilifu wale mashahidi, na hata kwa upande wa mahakama vile vile kuweza kuangalia, kuweza kujiridhisha kwamba wale mashahidi wanaonekana kama kweli wanasema ukweli na hawasemi ukweli. Sasa katika uamuzi wake wa hivi leo, Mahakama Kuu ya Tanzania, Jaji Elizabeth Mkwizu imeyakataa maombi ya mteja wetu na imesema kwamba hakimu Muhini alikuwa sahihi.